Mimi nilivyoanza maombi, kipindi cha mwanzo sikuona chochote, lakini alikuja Mfalme Zumaridi na kuweka mkono juu yangu kwa ajili ya kuniongezea nguvu ya kuweza kupambana na shetani. Ndipo nilipoanza kuona, yani roho yangu ilichomoka katika ulimwengu wa roho. Moja kwa moja nilipanda angani kwenye roundabout ya samaki. Nilipofika pale nilikaa, nilisimama juu. Ndipo Mfalme Zumaridi aliponiambia kwamba, nilianza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema, mahali hapa kuna maagano makubwa sana ambayo shetani ameyaweka. Na si hapa tu, bali ni kila roundabout zilizopo duniani. Haijalishi ni vijijini, haijalishi ni wilayani, haijalishi ni mikoani, sehemu zote dunia nzima. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akaniambia, tazama hapo chini. Nilipoangalia pale chini niliona kuna kiti kikubwa sana cheusi, lakini kwa kuna mtu amekaa amevaa mavazi meusi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwa njia ya sauti, huyo ni shetani amevaa umbo la kibinadamu. Basi pale pale mbele ya kile kiti niliona kuna barabara kubwa sana inayoshuka kuzimu, lakini ile barabara ilikuwa ni ya lami. Basi niliendelea kuangalia, Mfalme Zumaridi akasema kwamba subiri umsikilize shetani, kuna kitu ambacho anataka kukueleza. Pale pale shetani alianza kusema kwamba kwa njia ya sauti, nilikuwa mimi niko kule kule angani. Mimi shetani nimefunga maagano makubwa sana kwenye roundabout zote zilizoko duniani na hata barabara zote nimezifungia maagano kwa habari ya kukamata wanadamu na kuwateka kuwashusha kuzimu. Maana niliona sehemu hii ya roundabout ndipo kwenye makutano makubwa ya wanadamu pamoja na magari. Ndio maana niliweka utawala wangu mimi shetani. Basi niendelea kuangalia jinsi magari yanapopata ajali. Akasema kwamba na hata magari yanapokuwa barabarani, ajali nyingi zinapotokea huwa zinatokea mkono wa kushoto. Yaani gari ni lazima ilalie mkono wa kushoto. Basi niliona gari, yani nilionyeshwa tu gari liko Mlima Sakenge. Zuberi ilikuwa inatokea Dar, nikaonyeshwa kwamba lilidondoka, yani ilikuwa inatokea Dar, lakini jinsi lilivyokuwa lilivyodondoka lilienda kuangukia mkono wa kushoto. Basi kupitia kuangukia mkono wa kushoto, yani wale watu wote waliokuwa wamekufa, waliokuwa wazima ambao ni majeruhi, nafsi zao zilishuka kuzimu, na wale watu walishuka kuzimu mpaka lile gari. Akasema hilo ni agano langu mimi shetani kubwa sana, na nilifanya hivi na nikawa nasababisha sana ajali barabarani. Lakini sasa hivi nashindwa kusababisha ajali nyingi barabarani kwa sababu ya Mfalme Zumaridi. Na basi shetani aliendelea kusema kwa habari ya roundabout na barabara kwamba amezifanyia maagano makubwa sana, na pasipo neema ya Mfalme Zumaridi hazitaweza kufunguka. Ndio maana leo nimeamua kutoa hii siri. Basi Mfalme Zumaridi pale pale akaingilia kati akasema kwamba umemsikia shetani? Nikamjibu mfalme, nimemsikia. Je, umemuelewa? Nikamwambia nimemuelewa. Akasema basi hayo ndio shetani nilikuwa nimepanga siku ya leo akueleze, unaweza ukarudi kwenye mwili wako. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hiki alichonieleza siku ya jana katikati ya maombi. Sikuyaona kwa akili zangu, bali ni kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Sifa na utukufu nazirudisha kwa Mfalme Zumaridi, ninaomba nishike mkono na neema yake izidi kuwa juu yangu.